Deep State ni watu ambao wapo ndani ya serikali ya Marekani ambao ni watu wa siri. Yaani rais hana nguvu, kuna watu ambao wanamuamulia, ambao wao watu hawana responsibility yoyote kwa matukio atakayofanya, lakini wanaamua serikali, wanaamua sera, wanaamua vitu vyote. Usalama wa taifa kwenye nchi nyingi haufanyi kazi chini ya katiba, unajua.
Okay.
Ili uweze kufanya kazi, shughuli za usalama wa taifa lazima uvunje haki za binadamu, lazima uvunje vitu, na ile inajulikana.
Sure.
Yeah.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili speakers wote ambao wanaitazama Rick Media. Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Leo nimekuja kumtembelea Grayson kutoka East Africa, kutoka madini.com. Yes, so niko naye hapa nazungumza naye jambo moja tu. Kama unafahamu tayari Marekani wameshajua nani anaenda kuwa rais wao. Of course ni rais mteule kwa sasa. Yes, na Donald Trump ameanza kupanga watu kwa ajili ya serikali yake ambayo anaanza kuingia tuseme Januari, si ndio anaapishwa Januari. So amemteua bwana Elon Musk, jambo ambalo limekuwa lina maswali mengi sana kwa watu na watu wamekuwa surprised kuona imekuwaje Elon Musk kweli. Nimeona mpaka The Guardian pia wameamua kujiondoa X sasa hivi kutokana na wanaona direction kama vile hawaielewi. So niko nazungumza naye hapa, of course amekuwa ni mtu ambaye anachambua mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya siasa, mambo mbalimbali ya kimataifa. So nikasema tuje kupata kidogo knowledge kutoka kwake. Bwana Grayson, mambo vipi?
Fresh sana brother Ricky.
Long time.
Ah, long time. Mara ya mwisho tulifanya Israel na Palestina tukatrend na pamoja. Yeah, leo tuko hapa tena. Watu wanapenda hivi vitu nimegundua.
Yeah, sure.
Wanapenda hizi discussions. So yeah, nafurahi.
Unajua ni wachache wenye knowledge ya kuweza kuelezea watu na wakafahamu. Unajua wengi wao kusoma au kutazama CNN huko Bongo wengi hatulipii. Yaani kwenye vingamuzi vyetu na nini. Kwa hiyo wengi wanatamani kupata information lakini namna ya kuzipata sasa ndo changamoto.
Yeah, definitely. Na ndio maana I think wewe ni mshabiki wa madini.com.
Yeah, sure.
Ndio maana tunasema taarifa na maarifa, kwa sababu tunafahamu kwenye ulimwengu ambao kuna mabillions ya taarifa ambayo ya kila siku na yanazidi kurahisishwa kutufikia.
Na maarifa.
I think inabidi uwe na maarifa ya kuzichakata hizi taarifa, kwa sababu bila hivyo, moja ya sehemu ambapo vita inapiganwa sasa hivi, watu wanazungumzia vita ya tatu ya dunia. Siamini kama kuna vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia wengi wanakubali kwamba haitapiganwa kwenye mitutu wala vifaru wala chochote, Inapiganwa kwenye mindset za watu.
Teknolojia. Okay.
Kwa hiyo namna ya kuwin mindset, yani hata vita unaiona Ukraine, vita kubwa inapiganwa kwenye taarifa, namna ya kuitazama ile vita. Unajua zamani haikuwa na hii challenge, serikali nyingi hazikuwa na hii challenge sasa hivi.
Okay.
Ilikuwa ni rahisi kuamua maelekezo yaendeje, yani kwamba hii vita ya Tanzania na Uganda, vita ya Marekani na Afghanistan, vita ya Marekani labda na Vietnam, wananchi waelewe nini? Cuba na Marekani wananchi waelewe nini? Ilikuwa ni rahisi. Sasa hivi my friend, kuna mabillions ya taarifa ambayo yanafanya inabidi uwe sensitive sana, inabidi uwe sensitive sana when it comes to ulimwengu wa taarifa, na ndio maana inabidi ufuatilie deep.
Okay.
Na nafurahi kwamba tuna mashabiki ambao wanaweza wakatuweka hata wakatazama content kama hizi. Niko proud na hilo.
Okay, sasa tutazungumza kidogo kuhusiana na issue zima ya Trump ku come into power. Nataka nifahamu, ulimuona Trump kuwa rais wa Marekani, rais wa 47 wa Marekani?
Yes, na nilimuona kwa sababu ya nilikuwa nafuatilia wachambuzi wanasema nini wa kimataifa. By the way, funny fact, nilimuuliza ili swali Afande Sele kwenye moja ya session zangu za madini.com, akawa ameniambia yes, ile risasi ya sikio inamuingiza Trump madarakani.
Huruma.
Ile public sympathy. Na mbali na hivyo ni kwamba tayari Democratic ilishapewa nafasi na walichokifanya kilikuwa kinaonekana. Alafu pia Trump ni mara ya pili anakabidhiwa mwanamke kwenye kupambana naye baada ya Hillary Clinton. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Lakini huyu mwanamke ambaye ametengenezwa naye ni mwanamke ambaye amekuja ghafla sana. Yaani ni kama Democratic walibadilishia gia angani.
Okay.
Wakati hawa jamaa Trump alishaanza tangu mwanzoni. Lakini zaidi ya hivyo, kuna session ambayo tunaifanya sasa hivi ya kuelezea, kama umegundua ama kama umefuatilia kuhusiana na Trump, moja ya kitu alichosema ni kwamba anapambana na deep state. Deep state hao jamaa wapo, lakini ni mtu wa kwanza kuanza kuibua hili jambo la deep state kwamba anataka kupambana nao.
Ni wakina nani?
Na deep state ni watu ambao wapo ndani ya serikali ya Marekani ambao ni watu wa siri.
Ambao okay, nimwelezee mtu kwa lugha rahisi sana, kwa sababu watu wengi wakisikia deep state wakiangalia kwenye movie, kuna series inaitwa Deep State, kuna series kama The Blacklist, kuna series kama The Oval nadhani ya Katy Perry. Watu nazungumza kwa lugha ya movie ili watu waweze kuelewa. Ni movies zinazoelezea nguvu iliyopo nyuma ya viongozi wakuu wa nchi mbalimbali ikiwemo Marekani. Yaani rais hana nguvu, kuna watu ambao wanamuamulia, ambao wao watu hawana responsibility yoyote kwa matukio watakayofanya, lakini wanaamua serikali, wanaamua sera, wanaamua vitu vyote. Sasa Trump ambayo inakuja kwenye issue ya uteuzi wake kwa Elon Musk na watu wanaowateua, moja ya vitu ambavyo alivitangaza mapema endapo ataingia kwenye madaraka ni pamoja na kupambana na deep state, kupambana na huo mfumo wa watu vivuli ambao uwaga wanaamulia viongozi wafanye nini. Na moja ya sababu uwaga wanaamulia ni wanakuwa na zile siri za binafsi. Sasa kama umemwangalia Elon Musk hapa katikati, unagundua ni mtu ambaye naye anaenda kinyume sana na system. Sasa hiyo system ndio maana akawa amemchagua hata mtu kama Trump, kwa sababu Trump ni chama cha Republican ambacho ni cha matajiri, na sera za matajiri ni kwamba upate we alafu wewe ndio uamue umpe nani. Lakini hao wenzetu wanasema no, matajiri nyie ndio inabidi mnyang'anywe kidogo ili maskini waishi. So kwenye mfumo huo Trump alikuwa amechagua matajiri wenzake na akamchagua Elon Musk. Sasa nielezee kwa lugha rahisi nilitaka kusema ya deep state ni nini. Iko hivi, deep state sio conspiracy theory kama tunavyoona kwenye movie. Deep state ni mfano hivi, mimi hapa niko East Africa, si ndio? Na access fulani EATV. Wewe upo pale Rick Media, una access kubwa online, digital, una nguvu, unafanya vitu vina trend namba moja. Kuna mtu yuko mshikaji wetu labda tulisoma, yuko TCRA pale, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ana issue zake wala ana ukubwa sana, lakini ana nafasi za juu kidogo. Then kuna mtu labda yuko Basata pale. Ni mshikaji wetu tu na lakini ana cheo fulani pale Basata. Alafu kuna watu kama wewe kwenye media labda tano hivi ambao wako kama wewe kwenye online. Then kuna wengine kwenye radio. Unajua, umeona hiyo chain ya watu. Kwa pamoja hatuna mamlaka ya kufanya chochote pale Basata. Wewe una mamlaka kufanya chochote East Africa, yani huwezi kuzuia East Africa kimpigia msanii fulani. Lakini inapo sisi tukatengeneza urafiki na connection, imagine tunaishi eneo moja hao watu, tunaweza kurun nchi, si ndio?
Yeah, sure.
Yani tunaweza kuamua mtu atoke, kwa sababu tayari najua kwenye media upo wewe, kwenye upande wa TCRA yupo mtu ambaye tunajua jambo letu litaenda.
TCRA.
Kama ni mtu Basata afungiwe, atafungiwa faster tukiamua. So hiyo ndio deep state. Deep state ni watu ambao wapo serikalini kawaida, lakini wakagundua kwamba ili serikali iweze kurun mambo kuna mifumo imewekwa, bunge ile ya ku cross check mambo.
Kundi la watu.
Kuna bunge ndo linajadili jambo ambapo alafu ndo tuende. Sasa wao wamegundua mimi ni labda ni jaji mkuu, mimi ni mkuu wa CIA, na wengi wako CIA. Ndio maana watu wanahusishaga deep state na CIA. Ni kwa sababu ni watu ndani ya mifumo ambayo wana both jeshi, wana media kubwa zote, wana kila means za kufanya jambo liweze ambazo zinaweza kuathiri mass, kuathiri jamii, umma. Wale ndio wanaungana pamoja, inaitwa deep state.
Hao wao wanafanya vitu kwa interest zao wenyewe au kwa interest ya nchi?
Inakuwa ni interest zao ambazo technically ni interest za nchi, kwa sababu walipo si ndio nchi walipo, kwa sababu deep state ya Tanzania inakuwa ni deep state kwa ajili ya Tanzania.
Sema huo mfumo unasikia upo sehemu yote duniani. Yaani kwamba ndio maana wanasema rais ni taasisi.
Yes.
Taasisi haimaanishi kwamba wale watu ambao wamemzunguka tu, hapana, ila kuna watu wengine, unaweza ukawa rais uko pale, lakini kuna watu wengine pia ndio wanaoongoza nchi kwamba nao tufanye hichi na tufanye hichi. Huwezi kuamua unachokitaka mwenyewe.
Trust me, deep state ni kitu real kwenye kila nchi, kwa sababu Marekani ilianza kwenye intelligence ilianza kama ilikuwa kama project. Unajua CIA ilianza kama OSS, eh? Ilikuwa ni kama ka kikundi ambacho kalikuwa kanaanzishwa wakati wa vita kufanya ujasusi, kuangalia taarifa za, unajua Urusi watakutupiga lini, unajua Japani enzi hizo. So baadaye wakawa vita ikiisha kile kikundi kinaondolewa, lakini baadaye ndio kuja hiyo idea kwamba no, tunahitaji kujua constantly watu wenzetu wanafanya nini kule. Kwa hiyo uchunguzi nini uspy ukaanzia hapo. So baadaye sasa ndio ikagundulika inabidi tuwe na taasisi ambazo hazitakuwa zinafanya kazi chini ya katiba. Usalama wa taifa kwenye nchi nyingi haufanyi kazi chini ya katiba, unajua eh?
Okay.
Yeah? Yaani ili uweze kufanya kazi shughuli za usalama wa taifa lazima uvunje haki za binadamu, Lazima uvunje vitu, na ile inajulikana.
Sure.
Yeah? Kwa hiyo ulikuwa uifahamu, uwezi nani
Mpya hiyo umenipa. Kwa maana ndio maana ukitakiwa fulani inabidi atafutwe kwa maslahi ya nchi.
unabidi utafutwe, yani kwa sababu ngoja nikwambie, na hii watu wanaichukuliaga, ukiwa mwananchi utaichukulia kama mwananchi, lakini ukweli ni huu kwamba kuna taarifa ambazo wewe huwezi kuzimeng'enya wewe kama wewe Ricky. Kuna taarifa ambazo ukiletewa hapa kuhusiana na nini kimetokea usiku wa jana, nini kimeingia bandarini pale Dar es Salaam, unaweza kuogopa kukaa Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi kiwepo kitengo cha kuficha hizo taarifa zisifike kwa umma, sababu umma haujui namna ya kufanya.
Kumalizana nazo mapema.
Yani either usizue taharuki, kwa sababu ukizua taharuki unatengeneza tatizo kubwa zaidi. So kuna sometimes kupambana na huo ulimwengu wa hayo mambo ya emergency, huwezi ukatumia akili hizi za kawaida za sheria na taratibu. Mwalimu Nyerere ana kauli moja aliwahi kusema, sheria na haki ni vitu viwili tofauti. Lakini si unafahamu kwamba sheria imewekwa ili kusimamia haki? Lakini si unafahamu kwamba unaweza ukawa una haki na sheria ikawa isikufavor?
Yeah, sure.
Si unajua mtu anaweza akabakwa, ukaenda ukaoga, ukakaa siku 3 zijazo, sheria inaweza isikusaidie. Lakini lengo la sheria ni haki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu ambao wako kwenye mifumo ambayo kwenye nchi lazima wazimiliki hizo story. Sasa ukiwa umemiliki siri, my friend, wanasema siri ya kiumbe I mean, nguvu ya kiumbe chochote duniani ni siri zake. Hata wewe siri zako ambazo unazo ndo zinafanya wewe unakuwa na nguvu dhidi ya watu ambao wanakuzunguka. Mtu anapogundua siri zako, kadri ya mtu anapokuwa na siri zako, unakuwa mwepesi kwake, unakuwa dhaifu kwake. Hiyo ni real. Na ndio maana kwa mfano hata hizo deep state hao watu ni watu ambao wanaungana, wapo kwa labda kwenye taasisi labda za simu kama nilivyokuambia, ambao wana uwezo wa kujua siri zako, wanajua matumizi ya simu yako, wanajua picha ulizonazo. Umeelewa eh? So siku wakikuita wakiongea na wewe kuhusiana na mambo ambayo inabidi ukayafanye kwa umma, hawaongei na wewe kwa level ya umma, wanaongea na wewe kwa level binafsi, kwamba hata hapo ulipo kwenye hiyo nafasi pia wewe mwenyewe ustahili. So tukirudi kwa Trump, ndio hicho kilichotokea, kwamba unakumbuka kilichotokea nyuma walipompiga matukio, sijui kutoka na hata hiyo sauti. Imagine wewe sauti ya mtu ambao ulirekodi miaka hiyo nyuma imetoka wapi?
Haya mambo mimi kuna siku nilijiuliza, mfano hata kwenye kesi ya kama kina R. Kelly. Just imagine video mwaka 1990 alirekodi yeye lini? Yaani mpaka unauliza alirekodi, alitunza au ilikuwaje? Au inakuwaje?
Yes, sasa inategemea na circumstance ya eneo na tukio. Mara nyingi Marekani ni watu ambao wameingia kwenye ulimwengu wa kutaka kurekodi muda mrefu sana. Cameras na nini wameingia muda mrefu kuliko sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshaingia kwenye culture. Unajua hata sasa hivi sisi kujirekodi imeingia sana kwa sababu ni hivyo, lakini wao tangu zamani walikuwa na huo mfumo. Nitakupa kisa kimoja cha ambacho nimekielezea kwenye ambaye atafuatilia madini.com episode hizi ambazo zinaendelea. Tunaizungumzia hii deep state na mchongo wa kina Trump and everything. Tumeigusia pia hiyo sehemu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa na rekodi ili kujikinga navyo. Kwa mfano unaanzishiwa mtu, kwa mfano kuna huyu jamaa anaitwa Jeffrey Epstein, ushamsikiaga? Alijiua akiwa jela. Baadaye stories zikuja kuonekana yule jamaa ni wa Mossad, ambaye ni shirika la ujasusi la Israel, ambaye alikuwa Marekani. Unapewa maisha fulani ambayo ni feki, unakuwa bilionea, kwa sababu ukiwa bilionea kuna mabilionea utawapata, watakuwa marafiki zako. Tukiwa hivi mimi na uwezo wa kutengeneza party za kibilionea, wewe utakuja kwangu, mademu wote nitakuwa nawapata mimi nawaleta kwako, lakini you don't know me. Lakini kupitia wewe kuna vitu vyote navipata ambavyo mimi nitataka kutumia hizo taarifa kwa mambo mengine. So ukiona zimevuja ujue ni zinaitwa, ndio maana zinaitwa conspiracy theories, nadharia njama. Yaani ni nadharia inaletwa kwa jamii kwa njama fulani. Umeelewa eh? Kwa mfano video ya Uncle Baltazari wa nini? Watu wengi wanashangilia tu ile video, lakini unajiuliza, si unajua alikamatwa wakati watu wanaenda kukagua issue nyingine za kiserikali eh?
Yeah, sure.
Kwa hiyo you can see kwamba ule mchongo ni mchongo wa umetoka serikalini. Yaani ni watu wa serikali wamepata kile kitu wakakivujisha kwa jamii.
Na kwa nini wavujishe? Ndio shughuli nyingine.
Unahisi kwa nini? Ni kwa sababu huyu jamaa alikuwa yuko kwenye tishio la kutaka kuingia kwenye nafasi ambayo mtoto wake yule jamaa ambaye ni rais wa sasa hivi alikuwa anataka aingie, lakini ana makesi mengi. Jamaa amenunua mpaka ile gloves ya Michael Jackson, ana ushenzi mwingi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaachiwa ili ambaye ni potential, ambaye anaonekana anaweza kawa potential, apigwe chini. So unajua babake pia ni mkuu wa shirika la Fedha upande huo, yani ukanda huo wa kwao. So ni mtu anatoka kwenye, so nachojaribu kueleza hii mifano yote ya watu ambao wanaelewa ni ili uelewe kwamba kila kitu kinachofanywa na system kina njama fulani, kina dhamira fulani, na ndicho ambacho kinatokea kwenye system zote za deep state.